Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Bosca TV ili uweze kuwa wa kwanza kupokea na kupata taarifa mbalimbali. Hii ni Bosca TV, Pride of People.
Wa wachezaji wengi, lakini ni yupi ambaye pengine kwako unaamini atakuwa kivutio zaidi kwa
Kwa jinsi timu ilivyowekwa na usiri mwingi, leo tunaenda kuona surprise nyingi kwa kweli. Tumesajili wachezaji wengi na hakuna hata mmoja anayejua mzuri ni nani, wote ni wazuri. Kwa hiyo leo tunaenda kujionea Wazuri wote tunaenda kuwatazama leo.
wamefichwa? Mimi ni kushukuru. Una lolote la kuwaambia wale ulioacha mtaani?
Mimi nawaomba waje kwa wingi, maana imebaki nafasi kidogo tu, wakichelewa watakosa nafasi. Waje, hii Simba hii hatuhitaji mtu afanye promo, yani tunatoka wenyewe. Mimi na familia yangu, watoto wangu wote wako hapa leo.
Kwa hiyo umekuja na familia.
Kwa hiyo waliobaki nyumbani waje, waje huku hatari, mambo yote yapo huku.
Bwana, shukrani sana. Na mambo ndivyo yanavyokwenda, Edgar Kibwana, na nafikiri vibe linazidi kuwa kubwa. Sisi tuko nje, lakini kile ambacho kinaendelea ndani tunakisikia kwa asilimia kubwa.
Na nimepata nafasi ya kuingia ndani kuchungulia, watu wamependeza na jazi zao nyekundu, wengine jazi nyeupe, wengine ile dark blue, kwa kuangalia matoleo ya jezi ambayo yametolewa na Simba kwa msimu huu. Kwa ukiangalia vibe kama unaosema ni kubwa sana. Kwa nje hapo unaweza kaona umati wa watu uliokuwa nje, alafu ndani dada yetu amezungumza vizuri sana, nafasi zimebakia chache sana na kuna watu wanakula huko, wengine wametoka wakiamini kwamba watarejea baada ya kula. Kwa hiyo ni tamasha la Simba, mashabiki wa Simba wana vibe sana, wamekuja kuiona Simba yao, lakini kubwa ni kuwaona wachezaji ambao wamekuwa wakiwashuhudia katika mitandao ya kijamii, ni kuwaona wachezaji ambao wamesikia majina yao katika michezo ya kirafiki, ni kuwaona wachezaji ambao wanatajwa kwamba huenda wakawa ni warithi wa wachezaji, baadhi ya wachezaji ambao wamekwisha ondoka. Kwa hiyo ukiangalia kuna matamanio mengi sana ya namna gani ambavyo mashabiki walivyokuja uwanjani ni kuja kutoa kiu yao, kutoa madukuduku yao, kuja kuwaona hawa wachezaji ambao Simba wamewasajili msimu huu na idadi yao ni kubwa sana ambao wamesajiliwa. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana, ukiacha burudani ambayo inaendelea, ukiacha mziki wa ma DJ kutoka Clouds, nimeona Feru, nimeona Scratch Designer, nimeona DJ Diomi, wote wakiwa wana vibe kweli kweli kwa ajili ya kuwaburudisha wana Simba. Wacha tu enjoy siku yao Jumapili ya leo.
Nilimuuliza Kiemba kuhusiana na ishu ya Chama. Nimeona Chama ameposti kila laheri Simba kwenye siku ambayo ni siku yao. Kwako hii wewe ina maana gani kwa klabu ya Simba wanapokuwa na mchezaji wa kigeni ambaye tayari ameshahama lakini bado anaonekana anakumbuka kile ambacho klabu ya Simba ilimfanyia?
Na bahati nzuri wao wameionyesha posti ya Chama kwa ujumbe jinsi alivyouandika, means kwake tamasha la Simba lilikuwa ni zaidi ya utambulisho. Lilikuwa ni tamasha ambalo linawaunganisha pia wachezaji ama timu pamoja na mashabiki wao. Kwa hiyo kwa namna alivyoweka ujumbe, alikuwa na feel sana wakati yupo Simba, Simba Day ikiwadia, namna ambavyo anapaswa kuonyesha kile ambacho anapaswa kuonyesha. Kwa hiyo nafikiri ni ujumbe pia kwa wachezaji wengine hasa wapya kwamba sio tamasha la kawaida, ni tamasha kubwa sana. Msimu wa 13 utofauti unaonekana kila mwaka, na Kiemba kazungumza kitu ambacho inawezekana watu wakawa wamechukulia kawaida, lakini na mimi naungana naye Kiemba kwa kusema kwamba miaka inayokuja miwili mitatu litakuwa ni lidude likubwa kiasi kwamba Simba wenyewe watakuwa tu wana outsource kwa kampuni ama taasisi mbalimbali ambayo wangepaswa kuendesha tamasha hili, zio za ndani au za nje.
Sawa, bana, sisi hapa kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam, mambo yanazidi kufana hapa, kila kitu kinakwenda vizuri, mashabiki wanaendelea kuingia uwanjani, lakini kwa sasa nirejeshe kwako Alex Luambano, tutarejea baada ya muda mfupi.
Benjamin Mkapa kuungana na wenzetu pale Edgar Kibwana, Amri Kiemba pamoja na Yaya Njenge ambao wanatujuza kinachoendelea kuhusiana na ile tamasha la Simba Day. Kwako Njenge hapo uwanja wa Benjamin Mkapa.
Asante Alex, na pilika pilika zinaendelea. Siku imekuwa bize kweli kweli, saa za siku zinaonekana kama zimepungua, matukio yanayofanyika ni mengi na shangwe ndilo ambalo linachukua nafasi zaidi hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini nazungumza hapa na mwenzetu Mkazuzu ama Yahya Muhammad Wajina. Kikubwa Mkazuzu, wewe umetutangulia hapa jana, bahati nzuri ulikuwepo Na leo mapema sana umekuwa hapa. Unaweza ukatupa tathmini fupi ya kile ambacho kinafanyika na haswa kwa matukio ambayo yanaendelea ndani?
Ya kwanza nafikiri tuanzie jana. Jana tulikuwepo hapa, mimi nilikuwepo hapa toka asubuhi sana saa 3. Nimeondoka hapa kwenye saa 5 usiku, lakini nilikuwa naangalia namna gani ambavyo wanafanya. Unajua sisi tu mbali ya kupata nafasi labda ya kuizungumzia Simba Day, lakini pia sisi ni watu ambao tunafanya Clouds kupitia Prime Time ina historia na Simba Day 2009, Simba Day ya kwanza promotion ama partner wa Simba alikuwa ni Clouds. Lakini Clouds kupitia Prime Time imefanya mambo makubwa kwenye soka, imeandaa mechi kubwa hapa. Unakumbuka malejendari wa Real Madrid, unakumbuka malejendari wa Barcelona walikuwepo na mechi nyingi tu Simba ambayo Clouds imeshazifanya. Kwa hiyo pia tunasimamia Sindondo Cup. Kwa hiyo ikawa ni vizuri pia kwetu, pamoja na kwamba tunahusika moja kwa moja katika kuliandaa tamasha hili, lakini pia ikawa ni sehemu ya kujifunza wenzetu wanafanya nini. Kwa hiyo jana tulikuwepo hapa na kuangalia vitu vinakwenda. Simba wamejitahidi sana sana sana, na hili lazima niwapongeze kwa maana ya kuona namna gani jana vitu vingi vilikuwa vimekamilika. Yaani unazungumzia sound proper ilikuwa imeshakamilika, branding kwa maana ya mabango sijui nini, vitu vyote vilikuwa tayari viko kwenye eneo lake. Kwa hiyo kila kitu asilimia kubwa kilikuwa kimekwisha kamilika jana mpaka saa 5 usiku mimi naondoka hapa, lakini ile bodi ya Simba kasoro Mo tu wote walikuwepo hapa kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa.
Bwana.
Na kuna vitu vingi ambavyo vya tofauti nafikiri kwa wale wana Simba ambao wanakuja uwanjani watakuja kuona, kwa sababu vingine huwezi kuzungumzia, itakuwa ni surprise, waje waone wenyewe Simba wamewaandalia nini, lakini wameenda vizuri. Lakini leo pia nimeshuhudia mageti yamefunguliwa mapema. Jana kwenye Sports Extra tulimsikia Ezekiel Kamwaga, afisa habari wa Simba, alisema saa 2 tu mageti yatafunguliwa, na ndicho ambacho kimefanyika leo. Mimi niko toka saa 2 hapa. Saa 2 mageti yameshafunguliwa na usiamini watu wameanza kuingia saa 2. Yani mtu anaingia akishaingia ndani, bahati nzuri wameweka pia utaratibu mzuri wa kualika watu ambao wanafanya biashara ya chakula na kuna maeneo yao. Kwa hiyo kuna maeneo watu wamefika, wameenda, wamekula, wamefanyaje, watu wanaingia ndani. Sound toka saa 2 imewashwa. Kama alivyozungumza Edgar hapa, akina DJ Feru, akina DJ Omi, Scratch Designer, ma DJ wa Clouds Media, wote wako hapa. Kwa hiyo toka asubuhi mzee, tunasema ni kadanse ndani inaendelea. Kwa hiyo kwa kiujumla nimeona Simba ambao wamejitahidi kuondoka na zile pressure za dakika ya mwisho, kuandaa kila kitu kwa wakati na kimekamilika kwa wakati. Sasa hivi nilikuwa napitia kwenye page ya Simba naona tiketi sold out, kwamba tiketi zimeisha, na ni kweli kwa sababu namba zilikuwa zinaonyesha uzuri wa siku hizi, kama ni mtu wa karibu una access ile ya kuona uuzaji wa tiketi unaendaje.
Zimeisha, yes.
Kwa hiyo pamoja na changamoto za kadi, lakini tiketi zote wamemaliza. Kwa hiyo naamini Simba kwa kiasi kikubwa wamefanikiwa sana. Tunasubiri kuja kuona lile tukio lenyewe la utambulishwaji wa wachezaji, kwa sababu hilo ndilo linalobeba tamasha zima, kwamba litakuwaje, kwa sababu watu wengi ndio wanataka kusubiri kuona Simba wamejiandaje, watakujaje. Na mimi sitaki kusema wanakujaje, lakini mimi najua.
Bwana, nafikiri tumepata picha angalau kwa ufupi ya namna ambavyo maandalizi na mchakato mzima mpaka tulipofikia unavyokwenda kwa sasa. Nimeona pia umezungumzia issue ya kufunguliwa mageti mapema, na moja ya vitu bora ambavyo binafsi vimenifurahisha sana hata wakati nafika ni kuona kwamba kwenye ule utaratibu wa kuingia hakuna misukumano ile ambayo tumezoea kwa miaka mingi, lazima watu usukumane, kama huna nguvu basi utakuwa wa mwisho kuingia.
Yes.
Hakuna hiyo.
Na hiyo hakuna, ndio maana nasema yani Simba walijitahidi kukamilisha kila kitu mapema. Kwa maana kama umefungua saa 2, wale watu saa 2, unajua kwa uzoefu wangu kwa kuripoti, mara nyingi mageti ya uwanja wa Taifa huwa yanafunguliwa saa 4 asubuhi. Kwa hiyo kwa maana kama ingekuwa ni saa 4, ina maana wale watu wote ambao toka saa 2 wameingia wangebidi wasubiri magetini hadi saa 4. Kwa hiyo hivyo, lakini pia leo wameongeza geti. Kawaida kuna geti A na B ambayo yamezoeleka, ama geti la Simba na Yanga ndio ambayo yanatumika, lakini geti leo la upande wa pili kule Indo, la upande wa pili ama TAA linatumika pia. Kwa hiyo kwa mazingira hayo unaona kwamba watu hawapati usumbufu wa kuingia.
Oh.
Kwa maana unaona mtu akija kama ana tiketi yake anaingia. Na ile pia ambayo mara nyingi tumeona tunaizungumza kwamba watu wanunue tiketi mapema. Kununua tiketi mapema pia kumeweza kusaidia. Leo hii watu wote wanaokuja hapa hakuna foleni za kununua tiketi. Kila kitu kiko fresh. Kwa hiyo ndio maana unaiona Ile hali ya msongamano, watu kuingia, watu wanaingia. Kiukweli naona watu wanaenjoy, wana Simba wengi wamevaa jezi mpya za msimu, wengine za msimu zilizopita, wengine wanakuja kawaida, lakini kikubwa ni kuja kusherehekea. Hii tunasema ni sikukuu ya Simba.
Yeah, ni mwitikio umekuwa ni mkubwa. Amri Kiemba, nirudi kwako wewe, kwa uzoefu wako na ushiriki wako katika haya matamasha. Na nataka uniambie kwa upande wa, kwa mfano ishu ya manunuzi ya jezi ukifananisha wakati huo na sasa, unaona kuna tofauti gani?
Yeah. Sasa hivi hamasa imekuwa ni kubwa na kila mtu akitaka kupata toleo jipya la msimu. Kwa miaka ya nyuma alikuwa unaweza kukuta mtu ana jezi ya misimu 10 iliyopita na ndio hiyo hiyo ambayo anajisikia fahari kuitumia. Lakini sasa hivi kila anapotoka toleo, mtu kama amepitwa na matoleo basi ni toleo la msimu mmoja, msimu unaofuata naye anakuwa nao. Kwa hivyo nadhani sasa hivi imehamasika zaidi watu kuamua kuichangia klabu kwa njia ya kununua bidhaa za klabu. Kwa hiyo mara nyingi wamekuwa wanaona gharama ni kubwa za uendeshaji, na kila mmoja kwa nafasi yake anajitahidi kwa yeye kupata jezi, lakini na klabu ikiwa inaingiza kipato.
Okay, na tunaendelea pia na wadau wengine hapa pamoja na uwepo wetu, lakini wadau wanaendelea kumiminika, mashabiki wako ndani, lakini kwa wale ambao kwa sasa ndio wanaingia, tunajaribu kuzungumza nao mawili matatu. Brother, unaitwa nani?
Naitwa Mr. Paulo.
Nani Paulo?
Paulo. Yeah, yes.
Paulo, okay. Paulo, unatokea wapi?
Mbezi Makabe, Msakuzi. Yes.
Nini ambacho kimekuvutia zaidi leo?
Unajua Simba ni timu kubwa eh? Simba timu kubwa, alafu kitu kimenivutia zaidi leo kuhusu usajili wetu mpya. Hasa kuna wachezaji wapya wameingia ambapo bado sisi kama mashabiki hatujawaona. Kwa hiyo tunategemea kuwaona leo kwenye tamasha la Simba Day.
Na mchezaji yupi ambaye wewe binafsi unatamani zaidi kumuona?
Mchezaji ambaye natamani kumuona kwa leo ni Peter Banda. Mchezaji ambaye amenivutia sana kwa sababu hata nilivyoangalia ile clip yake mara moja niona anafanya vizuri.
Peter Banda.
Kuona nategemea kumuona leo kitu gani anakifanya katika Simba.
Mchezo dhidi ya TP Mazembe unatarajia nini zaidi?
Mchezo.